Of three men to death for stripping and sexually assaulting a woman and violently robbing her valuables in 2014 has elicited an avalanche of reactions. The three, a matatu tout, a gas station attendant, committed the crime in Githurai 44. Our reporter Shadrack Miti is on one of the Matatu terminus where this Nairobi gathering has the reaction of the landmark ruling. Shadrack, what are people saying where you're at?
Well, Michael, indeed, we are here at the Githurai 44 bus stage where we are trying to follow up as an incident yesterday where the High Court sentenced three people, one driver of a bus belonging to Nazigi Company and his conductor, and another pump attendant, in a case that happened about 3 years ago when the three were accused of violently robbing a woman and assaulting her sexually. And so we are just here to get opinion of the colleagues who used to work with the three convicts who are now serving a life jail term with another 25 years for violently assaulting the woman. So with me, we have a few people who operate from here, and we are going to get just their ideas on why or how they perceive or see what the High Court found yesterday. So karibu sana na utuambie jina lako na kisha tueleze ni vipi unachukulia mambo ya jana.
Oh, ile maneno ya jana ilifanya sisi tustuke sana. Sisi ndio tunasimamia hiyo magari hapa, lakini ile kitu ilitendeka jana tulistuka sana, maana hiyo kesi haikuwa inastahili kupelekwa namna hiyo. Kuna swali moja tunajiuliza, hao wenyewe ndio walijipiga picha, ndio hiyo mchezo. Sasa hiyo ndio siku ile masimu ilikuwa imeanza ya smartphone nini nini. Sasa hiyo harakati wa kujipiga picha ndio walifanya hiyo maneno yote ifanya nini itoboke. Na swali lingine tunajiuliza, hiyo ilikuwa mchezo yao tu, ile watu wanachezaga tu, lakini hawakuwa na commit hiyo crime na ati wanafanya hiyo violence hata na walikuwa wamekaa sana. Ukiangalia duration ndio wakuja kushikwa, walikuwa wamekaa sana miezi kama ilikuwa ya Januari, karibu miezi 4. Na hiyo mlalamishi hakuna kitu alikuwa ameongea, amesema ati amefanyiwa hiyo kitu. Kwa hivyo tunaweza omba mahakama, especially Githu Muigai hiyo AG, angalie kesi kama hiyo juu majaji wana threat down sana.
Kwa hivyo kwako hakuna haki.
Hakuna haki hapo. Juu kutoka hiyo kesi ilikuwa after four months. Kama si simu ya smartphone zile walikuwa wamenunua, hao wenyewe ndio walijipiga, hao ndio walijistaki. Sasa inaweza kuwaje tena ati kama walikuwa wabaya hawangestaki? Hiyo ndio maoni yangu.
Mwingine tafadhali. We still are getting some more views about the same incident, and most of them seem to be not so keen on saying what they really wish, but separately they feel yesterday's decision by the High Court was not that pleasant. And so we're still expecting boss, unaweza tuambia mtazamo wako kuhusu incident ya jana.
Enyewe hapo alifanya kuwaonea, sababu kuna mavitu mingi zinafanyikanga, watu wanachukua mpaka pesa mingi. Hiyo ingekuwa makosa ya jaji ielewe. Umefunga mtu ameserve miaka 3, alafu 25 tena umfunge maisha. Sio ni
Unasemaje boss kuhusu incident ya jana? Unasemaje jana? Well, Michael, yes, those are some of the views that we managed to get from here. Some of them separately expressing their displeasure over what the judge, the decision by the judge yesterday. And although they may fear to speak on camera, but they have expressed their displeasure about what the decision that was taken by the court. For most of them are arguing that there are so many other heinous acts that are done by several criminals, but nothing is really done against them. So they are asking why this such a decision on why such a harsh sentence on their colleagues, Yet there are so many other people outside there who have committed so much more. And so for them, they feel that even if they committed that crime, then the judge should have been more lenient in his ruling. Back to you, Michael.
Wewe unataka kuongea hapo?
Ongea kwanza, nisikie vile unaongea kwanza. Nijue vile.
All right, and well, thank you very much, Shadrach, for giving